Hi ladies and gentlemen, so guys, we hii mambo ya Betty Bayo guys, nilikuwa nafikiria ni rahisi lakini sio rahisi vile mnafikiria. Sasa iko hivi, ule brother ya Betty Bayo mwenye alileta story kwa media, ule last born wa kina Betty Bayo, watu wameanza kumgeuka kipetro kiyesu. The likes of Shiru wa Oaklands mwenye alikuwa anamtetea, saa hii ameanza kumruka kipetro kiyesu. We, kumbe huyo brother ya Betty Bayo ako after mali ya Betty Bayo, yeye hata ana shughuli na watoto, ana shughuli na watoto. Lakini Wakikuyu they can be something else. Lakini wacheni niwaambie hii mambo ya Betty Bayo, I've seen DCI walipewa 7 days za kufanya investigation. It's okay. And again, Kanyari saa hii ako kwa siasa, hayuko kwa watoto completely. Pia ameruka kina Banya, ameruka kina Shiru wa Oaklands, lakini hataki mambo ya watoto Kanyari. Lakini guys, kizungumkuti kiko hapa. Wakati ambao Tash ataenda USA, unajua watoto walikuwa wanaenda USA this December. So we don't know what is holding them. And again, hey, yani hapa kuna confusion, confusion. Kumbuka mama ya Betty Bayo alikuja pia kwa social media akasema anataka watoto wakae na Kanyari. Sasa Kanyari aliruka, ameruka huyu mama ya Betty Bayo. Sasa mimi swali langu ni hawa watoto nyinyi munaona wataendelea na kukaa na Tash ama kutaenda aje? Bear it in your mind, Tash saa hii amekaa tu hapo akiangalia hawa watoto, hayuko job. Ye job yake ilikuwa huko USA. So lazima arudi USA ndio aendelee na job. Saa hii he is just looking after the kids. Na Kanyari unasikia amesema hataki stori za watoto, yeye anataka kufocus na elections. Hey. Hii kitu mimi sijui wanatucheza ama ni kitu real ama kunaenda aje. Sijui wewe maoni yako ni gani? Hawa watoto mimi guys, naona ikiendelea hivyo watakuja waachanishwe tu. Hey. Na sasa hata mimi najiuliza vile Betty tu alikufa, kulikuwa na committee ilikuwa Blue Springs na they were very active na walitoa pesa mingi. Why is it that na Karagwe alikuwa na Karagwe anajua tu mambo ya mazishi and everything. Why is it that hawa watu hawakufanyia Betty postmortem hiyo wakati? Why is it that sahi family members wamejitokeza wanataka mwili ufukuliwe sijui bla bla, mara wanasema sio leukemia ilimuua, eh? Sarakasi. And again ukiangalia hii maneno haikukua. Maneno imeanzia wakati huyu jamaa ameanza kuchangiwa pesa. Ameanza kuchangiwa pesa na kina, sorry guys, someone is trying to call me. What is wrong with these people? So walianza shida ilitokelezea wakati ambao family members waliona ai, mbona sasa si ni hiyo siku ya mazishi, hey, mbona trust fund imefunguliwa, Ruto ameweka 10 million. Huyo mwingine alikuwa nani, Kindiki ameweka 5 million. He? Sasa ni kama walikuwa wana expect wao ndio watafunguliwa hiyo trust fund account, lakini hii mambo inakaa tricky. Mimi nawaombea tu juu guys, sio rahisi hapa. Kuna siri mingi fiche. Why is it that Mama Betty anasema mtoto wake hajawahi kuwa na kansa, hajawahi kuwa na leukemia, eh?
Na yeye nini zenye zilitoka ni ya kwamba Betty Bayo aliuliwa na leukemia. Hai, hawa watu mimi nasikia wamenichanganya kabisa. Alafu why is it that saa hii kila mtu ameanza kujiondoa kwa hiyo story? Kanyari amejiondoa, Shiru wa Auckland amejiondoa. Eh? Like these people they, unakumbuka vizuri mama ya Betty Bayo alisema watoto anataka wachukuliwe na Kanyari. Na pia huyu brother ya Betty Bayo alisema wamekuwa wakiongea na Kanyari. Na mimi nikajiuliza, of course you have been communicating with Kanyari as a family of Betty Bayo. Why is it that vile muliona Betty Bayo hajafanyiwa hiyo postmortem, mbona hamkuambia Kanyari? Juu I'm very sure hata Kanyari angetuambia tuchange. Na tungechanga pesa mingi sana. Why is it that saa hii ndio mnakuja kutupea stori za Abunuwasi hapa? Nataka mniambie kwa nini. Brother ya Betty Bayo na mama ya Betty Bayo wanataka mwili ufukuliwe, yes, lakini hawana pesa. Hapo lazima kukuwe na ma DCI, lazima kukuwe na lawyers, lazima kukuwe na securities. Yani nao watu wote si ati wanakuja kufanya charity work, wanakuja kufanya kazi walipwe. Nyinyi wenyewe mmejipanga na pesa ngapi ndio sisi tuone kama tutawaongezea ama tutawaambia let Betty Bayo rest in peace. By the way, inaendanga hivyo, mi najua watu hawajuangi, lakini inakuanga hivyo, inaendanga hivyo. Juu sasa mimi hata sioni haja ya kufukua mwili. Yes, hata mtajua maybe alipigwa, maybe alizaa akifanya abortion ama hizo miscarriages zenye mnasema, lakini mkijua atafufuka ama kutaenda aje, atafufuka. Msiseme Tasha amenilipa, mi nilisema nimehama kwa Kanyari. Juu najua hapa haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi. Na hakuna hata mwili wa Betty Bayo utafukuliwa. Team Kanyari, Team Tash, I'm very sure hakuna mwili, hakuna nini itafukuliwa. Mwili wa Betty Tash, mwili wa Betty Bayo hautafukuliwa. So, sijui niseme nini, lakini mi nashukuru, nasema ni asante. Cheni tumalizie hapa. Niko hapa garage naekewa nini? Hebu ni guys, naekewa na nimeharibu gari. Si mnajua hizi magari lazima ziharibike. Eh?
Hii gari yako bado umeweka
Natakanga kubeba vitu zingine tu. Nikuulize, umeniwekea vizuri ama itaanguka tena?
Ah, sinaweka paka lile silicone ilikuwa nimekanga tu.
Eh.
Ah, simepaka silicone hizo clips.
Oh, sasa haitaanguka, si ndio?
Haitaanguka. Itakuwa imeshika kama hiyo ingine ilikuwa imeshika tu.
Eh. Ni sawa.